Na basi mpenzi mtazamaji, ndiposa tunachukua fursa hii kujaribu kuangazia masuala mengi tu, kwa sana sana sera zile ambazo zinaambatana na uadilifu wa mtu unapokuwa ni mtu aina gani, utakapokuwa basi wewe ni mzazi pale nyumbani, ushafuzu, una shahada yako, na wewe ni shahada ya mtu ambaye ni mlevi, mtu ambaye ni kupigana vita hapa na pale. Je, ni watu aina gani ambao tunawakuza? Ndiposa basi Bwana Yeko, sijui kama unahisi kwamba kuna namna ambavyo tunapaswa kuangalia jinsi ya kutunga sheria fulani ili kuwasaidia hawa Wakenya ambao watakuwa ni viongozi wa kesho.
Chuo chetu cha Moi University na vyuo vingine vyote huwa tuna sheria ambavyo tayari tumekwisha vitunga ili wanafunzi waweze kufuatilia. Katika Moi University tuna kitabu hiki ambacho ni kama mwongozo wa wanafunzi, Rules and Regulation.
Rules and regulations. Ndio.
Na kitabu hiki mwanafunzi wakati ambapo anaingia chuoni tunamshauri kiwe ni kama Biblia kwa mabano.
Naam.
Yaani asipozingatia, asiposoma na kufuatilia sheria ambayo iko hapa, basi atajipata katika hali ya taabu. Katika kitabu hiki ambacho huwa tumewapa, tunampa kila mwanafunzi.
Ndio.
Shida ni kwamba wanafunzi wanapoingia katika chuo, hasa wale ambao wanaingia mwaka wa kwanza, wana ile hali ya kujisikia I'm in the university, kuna furaha, na kwa hivyo hana nafasi ya kusoma kijitabu hiki. Lakini bali na kitabu hiki pia huwa wakati ambapo tunawatumia barua, admission letters.
Yes.
Katika kile admission letter pia tuna visehemu cha kijitabu hiki ambacho tunatarajia kwamba mwanafunzi kabla hajaingia chuoni lazima awe tayari amekwisha pitia.
Ndio.
Lakini shida yetu ni kwamba wanafunzi wanapokuja hapa ni kama kwamba wengine hawakusoma, hawakuelewa. Alafu shida nyingine kwamba tuna ile ambayo tunaita orientation. Yaani ile hali ya kuweza kuwajulisha, kutambulisha wanafunzi, kuwajulisha hapa ni hapa. Na pia sisi kama idara yetu ya Dean of Students tuna wakati ambapo tunawaketisha hawa wanafunzi ambao ni wa mwaka wa kwanza. Na wakati huo ndipo tunapitia katika kila kipengee, every paragraph ama every section, kuwaeleza kwamba iwe iko hivi na iko hivi na iko hivi.
Bwana Yeko, naomba nikukatize kidogo, naomba hicho kitabu hapa. Aha, acha nigeuke upande huu nimchukue mwanafunzi yote at random. At random tu. Acha nitembee kidogo hapa nimwangalie mwanafunzi yupi ambaye anaweza akasoma hiki kitabu at random. Hapa naona ni kiongozi wenu ambaye ni SG, si ndio? SG. Sijui ni ukurasa gani nimefungua. Soma chochote ambacho you can see there. Tusome.
Ni page 8 and page 9. So I'll move to page 8. The university shall grant leave of absence from the university on the following grounds only. 1, sick leave. 2, maternity leave. 3, compassionate leave. Then 4, special leave.
Ndio.
The request for leave shall normally be supported by documentary evidence.
Ndio.
That is, in case of absence from classes on account of illness and maternity, a medical certificate to the effect shall be submitted by the university medical officer or any certified medical practitioner to the dean of relevant school and the office of the dean of students. Where a private practitioner has treated a student, the medical certificate shall be submitted to the university medical officer.
Hizo ni sheria ndogo ndogo ambazo zimewekwa kuendesha maslahi ya wanafunzi katika chuo kikuu chochote kile. Hasa amezungumza kuhusiana na utoro darasani kwamba unapokuwa lazima uwe usihudhurie kipindi darasani, lazima uthibitishe, sivyo? Lakini hapa ni mara ngapi mna nini? Mnalewa tu kule mambo mnasema, "Hatukuji wewe mtihani bwana." Si mnafanya hivyo? Naomba mtu achangie kuhusiana na utoro darasani.
Asante sana Bwana Frank Otieno, unafahamika kama Peter Mokaa, mwanafunzi wa mwaka wa pili, kitivo cha sanaa na sayansi za kijamii na jamii ya lugha, mawasiliano na wanahabari.
Naam. Ndio. Hebu nikuulize kuhusiana na utoro darasani, wanafunzi wenzako, mahudhurio darasani. Je, umewahi kushuhudia wenzako ambao hawahudhurii darasani lakini they keep coming for notes kwamba "Hey, mliandika nini leo?"
Mwanzo hilo ni jambo la kawaida sana katika vyuo mbalimbali na hususan katika chuo kikuu cha Moi. Manake mimi binafsi nimekosa mara si moja, sitaki nidanganye, lakini mara nyingine unakuta kwamba pengine kuna masuala mengine yanakubana sana Unasema kwamba nitachukua yale makala alafu nitaandika baadaye. Lakini nafikiri kwamba si jambo zuri, manake unakuta kwamba yale mambo ambayo mwalimu atafunza darasani mara nyingi huwa ndiye analeta katika mtihani. Kwa hivyo kama hujafika darasani ama kama hujahudhuria, vitakuwa vigumu sana wewe kujibu maswali utakapokuwa wadia wakati wa mtihani.
Wewe mwenyewe ulipokosa kuhudhuria darasa, did you just feel normal kwamba you are a normal student, a normal human being?
Kweli 100% mara nyingi huwa hisi vizuri, manake si jambo la kawaida, manake mzazi amekutuma nyumbani, amekutuma shule kunradhi, ili usome, na wakati mwingi unakuta kwamba umesalia pale chumbani huja kwenda darasani, unakuta mambo hayakwenda sawa.
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri kwamba binafsi katika roho yako huwa si jambo la kufurahisha.
Kwa majina naitwa Christine Njeri, mimi ni mwanafunzi katika chuo hiki chetu cha Moi, mwaka wa kwanza.
Mwaka wa ngapi? Ulikuta sheria, ukilinganisha sheria za sekondari ulikotoka na hapa, mambo yakawa tofauti namna gani kulingana na sheria ambazo zinafuatwa?
Kuna tofauti kubwa sana. Kule shuleni nilikuwa nafuatwa sana, naambiwa niende darasani, nisipoenda I'm punished. But sasa kuja huku nikapata the continuing students
Naam. Naam.
kuna hawaendi darasani, una freedom ya kufanya unachotaka.
Naam.
Most of the time you'll choose to do what you want.
Katika shule hii hakuna kupewa kiboko. Maanake tungekuwa katika wakati tulikuwa shule ya upili kulikuwa na kiboko. Kwa hivyo kuna wale watu ambao walikuwa wanaogopa viboko, alafu pia ingewezekana ya kwamba upate wanafunzi, baadhi ya wanafunzi ama kunradhi, baadhi ya walimu walikuwa na nambari za wazazi wa wanafunzi wale. Kwa hivyo ungefanya kosa ama ungekosa kuhudhuria somo fulani, mzazi wako angeweza kupigiwa simu alafu ajulishwe, kisha utakaporudi nyumbani utakipata.
Anapiga
Pia vile vile huku shuleni katika chuo kikuu ni vigumu uweze kupata kile kiboko, manake hakuna mtu anakufuatilia. Kuna ile kwa mabano ile notion ya kwamba wewe ni mtu mkubwa unaweza kujisimamia. Kwa hivyo si lazima uende darasani. Hapa walimu wa shule ama wakufunzi wa shule kunradhi, wa chuo kikuu watakupatia kiboko katika mtihani. Kwa hivyo usipohudhuria kiboko chako utakipata kwa mtihani.
Aha, that's the point I wanted to get.
Yeah.
Kiboko kipo.
Kipo, lakini baada ya
Kitakuja tu. Hapo kwenye supplementary hapo.
kiboko chako kipo kimewekwa, alafu ni kikali sana, na ukumbuke ya kwamba utakapoanguka si kama shule ya upili unaweza kuachwa. Hapa ni lazima ulipie. Kwa hivyo ni baadhi ya mambo kama haya.
Naam. Haya, sasa jina lako nani?
Naitwa Samson Ongara, najulikana kama Sam Jacom.
Ongara. Jacom.
Yes.
Malicha yenya. Sasa Jacom, wewe unahusika na nini?
Yes.
Wewe ni kiongozi wa MUSO?
Mimi ni kiongozi wa MUSO kwa idara ya security.
Idara gani? Security.
Yes.
Kwa hivyo usalama wa wanafunzi wanahakikisha kila kitu.
Hata silali. Always awake to ensure that they are safe.
Ulali.
Yes, I rarely sleep. I sleep at 4 and I have to attend classes the following day as well. But
What do I say?
oh man.
Hello. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao saa zingine wanatoka kule Mabs wamelewa usiku wanapigia watu kelele, hiyo ni security hitch.
Actually, there are a lot of cases of those who are going to drink as far as MABS, F2, and they come as late as 12 midnight, 1 a.m. And there's, in fact, just some 2 weeks ago, I had a very tough task.
Yes.
Because there was a lady who was so much drunk, and when she was coming from F2, on her way, there were some gentlemen who wanted to take advantage of that.
Ndio. Yes.
And it forced me, I was called by men in green to come and help. When I came, I took her to the room. It is always not easy. And that is why, by the help of the dean, just want to maybe give them a clue that we may have a curfew, whereby students will not be allowed to walk past 11 p.m.
Yes.
My name is Sherin Omondi and nashughulika na swala za
Ndio.
Maswala.
Swala za na masuala ya yote yote. Endelea, endelea.
Endelea.
Academics. I'm in charge of academics in all Moi University campuses.
Yes. Yes.
So what I would like to say is that we students are the ones to be blamed for everything that happens to us, especially when we do not attend classes.
Yes.
And then sometimes you do not do an exam and then you go to the lecturer telling the lecturer you want marks.
Yeah. Yes.
So it really depends on what we students want with our life.
Yes.
Because personally, as a student, I came from home and my parents already told me that we are paying school fees for you to go to school. And I can imagine what students Students, or rather, yeah, students that come from humble backgrounds who come to the university and forget what brings them to school and indulge in issues that they know very well will cost them. Because there is no day that there is a sitting, a disciplinary sitting, that a student is not suspended or expelled from school. Also, when it comes to security, security starts with us as individuals. And when you see your roommate hajafika kwa room by saa 6, can you just kindly ask your roommate mahali yuko? Because saa zingine what we do is, si kila mtu ni mkubwa, ajilete tu kwa room. And sometimes kuna shida imemshika mahali. So we are supposed to be each other's keeper. Yeah.
Yes. Asante sana. Makofi kwake jamani. Haya. Madam, umesikia haya maneno?
Nimesikia.
Hapa Chuo Kikuu cha Moi, kumbe mkiwa na vikao kama hivi, you can never have this kind of things. Manake katika taasisi ya elimu ya juu kama hii, hapa ndipo we have all the brains. But go to the washrooms of these students. Kuna mtu ambaye yeye kazi yake, sijui kama ni mchawi au mtu aina gani, yeye hawezi akalenga lile tundu ambalo liko pale la choo, lazima achafue. Na yule mtu ambaye anatafuta degree, sasa unasema degree yako inakusaidia namna gani? Have you ever seen your toilets, how they look like? Mr. Yeko, what do you make of this kind of stuff?
Asante Bwana Frank. Kweli jinsi ambavyo umesema hawa ni wanafunzi, na unajua katika hali ya maisha sisi tunakuwa human beings develop, na hapa chuo kikuu hasa tuko kwa ajili ya kuwasaidia kuweza kukua na kwa maadili mema na pia wawe viongozi wema, na ndipo nimekuambia kwamba tuna kijitabu hiki ambacho ni cha sheria kuweza kuongoza wanafunzi jinsi ya kuweza kuishi katika hapa chuoni, na kitabu hiki hasa kinagusia kila kipengee cha maisha ya mwanafunzi, jinsi ambavyo unatakiwa kwenda darasani, wakati ambapo jinsi ambavyo unatakiwa kuishi na wenzako katika mabweni, jinsi ambavyo unatakiwa kuishi pamoja na wale ambao hasa si wanafunzi kama wenzako, labda wafanyikazi hapa. Kwa hivyo jinsi ya kuishi, umegusia hali ya ni vipi mwanafunzi ambaye ametoka nje katika pahali pa usafi, yani the toilet. Wewe umeenda pale umepata labda choo hicho si kisafi na unaendelea kuongeza uchafu, badala kutafuta namna niweze kusimamia ama niweze kuketi kwa kile kibakuli, unasema yangu nitaachia pale sakafuni. Sasa unapoachia pale sakafuni, mwanafunzi mwenzako ambaye anakuja anasema kwa vile iko hapo na mimi siwezi kwenda, nami pia lazima yangu niachie hapo.
Anaachia pembeni pale wanatafuta degree hawa watu.
Alafu wanajiuliza ni nani atasafisha pale.
Hii ni degree gani hii? Maana iko asante sana. Maana tunaelekea katika kumalizia kipindi, basi ningependa bwana mdogo, umejifunza nini katika kikao cha leo katika Dau la Elimu?
Na asante Bwana Frank. Ni mengi nimejifunza. Ya kwanza ni ati sisi wanafunzi tunapitia hali shida mingi sana, lakini hatuna ile confidence ya kuapproach the relevant authorities ama stations za kutusaidia. So ni muhimu sana kwa sababu ni mimi ni mara yangu ya kwanza kujua kwamba kuna ofisi ya counselor.
Oh, huko unajua, achia hapo. Counselor, wanafunzi wanataka wakujue. Hebu weka matangazo kila mahali ujulikane kwamba wewe uko hapa na unafanya nini.
Asante sana Bwana Frank. Wacha niseme ya kwamba wakati wa orientation ya wanafunzi, siku hiyo tunapata wanafunzi wote wa mwaka wa kwanza pale. Lakini wakati tuko na vikao vingine, kwa mfano tunakuwa na vikao za kufunza wanafunzi mambo na life skills, kwa sababu tunajua primary schools na secondary schools life skills iko kwa curriculum. Lakini kwa university life skills haiko kwa curriculum ya academic curriculum. Kwa hivyo haifunzwi. Sisi wenyewe ndio tunajiorganize na tunafunza wanafunzi life skills, mambo na decision making, financial management, making choices in life. Hizo zote ni decisions ambazo tunafikiria kwamba watoto wanajua tu kwa sababu wamepata kitambulisho na sio ukweli. Kwa hivyo tukiorganize forums kama hiyo ya kufunza wanafunzi life skills, tunapata wanafunzi wachache sana Wanafika pale. Wengine wako huko kwa rooms zao, wanasema kama hakuna mtihani watafanya, kwa hiyo life skills hawatakuja.
Hawaji. They are busy drinking.
Kwa hivyo tunapata shida ya kwamba wakati tunataka kufikia wale wanafunzi inakuwa ngumu sana, kwa sababu tuko na wanafunzi wengi sana. Kama hapa kwetu Moi University kwa wakati huu hatuwezi tukakosa wanafunzi 15,000.
No.
Na ukiwa na wanafunzi 15,000 kufikia kila mmoja wao kama vile amesema mtufikie, inakuwa ngumu kidogo kwa sababu ni wengi. Kwa hivyo tukiweka mabango tunasema tukutane mahali fulani, nasi tunaomba wanafunzi wakaweza kuitika huo mwito na kuweza kufika pale.
Labda fursa ya mwisho ningependa kumpa mwanafunzi ambaye anahisi kwamba there's a parting shot ambayo atatoka hapa. Naam.
Ningependa ku second with madam that in our curriculum we need to fix mental health awareness into the curriculum.
Yes.
Just the same way every course tunafunzwanga communication skills.
Naam. Kweli kweli.
Let's have mental health somewhere in there. Yeah. It will help a lot of people out here.
Ni kweli kabisa.
A lot of people who can't speak openly. Itasaidia watu wengi sana huku nje. Yes.
Jamani, asanteni sana, makofi kwenu jamani, manake hiyo ni michango mizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, tumefikia kikomo cha kipindi cha leo katika Dau la Elimu. Hii leo tumekuwa katika chuo kikuu cha Moi, Bewa Kuu hapa eneo la Kesses, ambapo chini ya uongozi wa Dean of Students Daktari Ayieko ametupa fursa ya kuzungumza na wanafunzi. Tumetagusana, tumebadilishana mawazo hapa na pale. Masuala mengi yameibuka kwamba maadili ya mwanafunzi vile vile yanahitaji kwamba sisi wanajamii tunapaswa kuwa watu ambao tuko karibu na wao, na wao wenyewe wamesema, wamekiri kwamba wana shida nyingi ambazo zinawapa msongo wa mawazo, na ndiposa basi kwa niaba ya wanafunzi wengine pale nje ambao wako katika vyuo vikuu vingine, basi tunachukua fursa hii katika Dau la Elimu kuwashauri kwamba wewe unapokuwa mwanafunzi umepitia chuo kikuu kwenda kutafuta kisomo, kisomo hicho kinapaswa kusaidia ili uwe mtu wa maana katika jamii, uwe kiongozi atakayetegemewa katika kuendesha masuala yake ofisini, ofisi ya serikali ama kampuni yote ile. Na ndiyo maana tulikuwa tunazungumza hapa hii leo kuhusiana na masuala ya campus life. Sitaki niandike na mate ili hali wino upo. Ninajiunga naye Profesa Isaac Sanga Kosgei ambaye ndiye Vice Chancellor ama mkuu wa chuo hicho kikuu. Profesa, karibu sana.
Asante sana.
Wanafunzi wanazungumza swala fulani kwamba ile ofisi ya ushauri nasaha ama counseling ni ofisi nzuri sana ambayo inapaswa kuendelezwa ili mafadhaiko yao ama msongo wa mawazo ama stress ambao wako nayo wasijikute kwamba wanajikuta katika hali kwamba wanauana wenyewe kwa wenyewe ama wanafanya vituko kama hivyo. Chuo Kikuu cha Moi mnafanya vipi ili kuongeza nguvu ofisi ya ushauri nasaha?
Kwanza tuko na counseling offices. Hivi majuzi tulitengeneza ofisi ya Career Services Office. Pia tuko na counseling services kwa Dean of Students, na wanafunzi wako na mahitaji mengi, na one of them being issues of security, issues of relationships, issues of general welfare support in terms of small things that affect them here and there. And we as a university, we are trying all our best to make sure that the students are comfortable in the university, wherever they come from. We want to have them be comfortable in Moi University.
Katika siku za hivi majuzi, hata kama hujakaa sana Chuo Kikuu cha Moi, lakini bila shaka unafahamu kwamba kuna matukio ambayo yalifanyika hapo siku za nyuma. Kwa mfano, kuna binti aliuawa pale stage pale. Swala hilo liliwagusa vipi na liliwatikisa kidogo katika usimamizi wa chuo?
Ya, ijapokuwa sikuwa siku hizo, lakini nilisikia haya mambo na nataka kusema tunafurahi kwa sasa kwa sababu hatujakuwa na shida kama hiyo ingine. Na of course problems come and go. We are human beings. We have a population that is about 12,000 on campus right now, but we are trying all our best to make sure that we stabilize the institution. We make sure also that we sensitize the students to be alert on where they are, even when they are walking from places, they should be in company of two or three of them. So we are also trying to sensitize these students that security begins with oneself, not to expose themselves.
Na lately hatujakuwa na mambo mengi kama hayo. We have one of the most disciplined student population in the country, and we really appreciate them. Of course, these are young people with a lot of energy, with a lot of distractions occasionally here and there. But overall, I would want to say our students are really well self-controlled.
Asante sana. Ni Profesa Kosgei ambaye ni Vice Chancellor wa Chuo Kikuu cha Moi ambaye tumezungumza naye kuhusiana na mada hii ambayo wanafunzi wamechangia pakubwa sana, wakisema kwamba wao wenyewe wanafahamu kwamba wana mafadhaiko mengi, wana mambo mengi yanayowazonga maishani, lakini wanapokuwa wanafungua nyoyo zao, wanazungumza na kushauriana na washauri nasaha, basi suluhu itapatikana.